Za mapema miongoni mwa watoto humu nchini, na tutakuwa naye mgeni wetu Taslin. Taarifa zetu ikiwa ni watu 10 wamefariki huku 10 wengine wakiwa katika hali mahututi kufuatia ajali ya barabarani eneo la Kimakiu, eneo la Salama kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 3:30 usiku wa jana, ilihusisha lori lililokuwa likisafirisha mchanga kutoka Nairobi lilipogonga magari manne yaliyokuwa yakitoka Mombasa kuelekea Nairobi. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi wa Makueni Alice Kimei alisema kuwa lori hilo lilipoteza udhibiti wa njia yake na kugonga matatu mbili, gari ndogo na lori. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usalama wa barabarani NTSA George Njau alilaumu ajali hiyo kutokana na utovu wa nidhamu wa baadhi ya madereva, huku akiwashauri KENHA kuchukua hatua zinazofaa katika eneo hilo ambalo limewekwa alama kunradhi kutokana na visa vingi vya
Yesterday, last night, at about 9:30, there was an accident involving 5 vehicles. There was a lorry which was heading from Nairobi to Mombasa, and 4 vehicles were climbing from Mombasa to Nairobi. So the lorry failed to keep its lane, and when it was turning, it started hitting vehicles randomly. It started with 2 matatus and a small car and a truck. All the vehicles were damaged, and we lost many lives in those vehicles. So far, we've lost 11 people, and we have others who are injured, and they are admitted in various hospitals. We have 10 who are seriously injured and in various hospitals. Some are in Makindu and some are at Sultan Hamud.
And we are urging all motorists, especially for those who are taking our young loved ones home, to be extra cautious as we operate on our roads. Here we could see lane indiscipline and excessive speed that led to this accident that occurred. So we are urging all motorists to follow the rules and regulations that were set forth. We have undertaking a joint enforcement with the National Police Service across the country in almost all areas in the country to help reduce the carnage on our roads. But we urgently ask Kenyans to please slow down. Now, for those to speak out in the PSVs when they see unsafe behavior by the driver. We have a joint enforcement that we're doing across the country. A majority of what we're seeing is driver behavior being a major concern to us, especially we see how the speeding that occurs and the lane indiscipline by them not keeping onto their lanes. So we urge motorists to please slow down and keep onto their lanes unless clear. No, I just said speeding is the main causal factor that we are experiencing on our roads.
Hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Bumula, eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma baada ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Lunao kuuawa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo. Kulingana na wanafamilia, Fred Lunani aliuliwa kutokana na mgogoro wa kifamilia ambao umekuwa nao kwa muda baada ya kuoa mke wa pili. Mke anayekisiwa kutekeleza unyama huo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bumula huku makachero wa DCI wakiendeleza uchunguzi. Muungano wa kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT wameiomba kitengo cha usalama kuendesha uchunguzi haraka iwezekanavyo na kuchukua hatua kali waliotekeleza unyama huo.
Wakati alipiga nduru ndio watu wakaanza kukuja. Wakati tulikuja kwa nyumba tulipata ndugu yetu amekufa na amefungwa na kamba na damu haikuwa inaonekana. Inaonekana huyu ndugu wetu aliuawa mapema after 2 hours, masaa 2. Na hiyo tumeshuhudia bibi yake Eta Lunani ndiye alimuua, alifanya plani na watu wengine.
Yale ambao familia na wakazi wa sehemu hii ambao wamesema na tena wameshuhudia ni kwamba tumekuwa na mzozano wa familia. Hii imedhihirika wazi kwamba bibi amehusika katika kifo ya ndugu yangu, na kwa sababu yeye ako katika mikono ya polisi na tumekuja nao hapa hivi hata leo, wakati mnakuja mmewapata. Tunaomba kwamba uchunguzi wa kifo ya ndugu yangu, kwa sababu wakati wanaeleza Hakuna kitu ilionekana kwamba huyu jamaa alitungwa kama kisu ile ya kusema alibleed tukaona damu kwa nyumba. Sasa inamaanisha wale ambao walihusika wanaweza kuwa waliua huyu jamaa wakiwa nje, wakapepa wakaleta kwa nyumba. Hiyo ndio iko wazi kabisa. Na serikali iko na mkono mrefu, hatuwezi sema kwamba wafanye uchunguzi wiki moja ama wiki mbili. Mama ako na simu, lazima alihusiana na watu ambao walikuja kwa nyumba because yeye ako kwa nyumba, si hakuwa.
Nimempoteza mwalimu rafiki yangu mkubwa sana. Kama jamii ya walimu tunaomboleza pakubwa sana. Kifo kimekuwa kifo cha unyama. Tumeshuhudia kuona mwili wa mwalimu amefungwa miguu, amefungwa mikono. Ni kifo ambacho we want to condemn it.
Mwalimu alikufa akiwa kwa blanketi ambaye ni mzee, vitu zake zimefichwa zote, haziko kwa nyumba. Inamaanisha ya kuwa yule ambaye alipanga kumuua, alipanga kumuua kwa muda mrefu. Na kama alipanga kumuua kwa muda mrefu, ni lazima serikali ifike hapo ndipo tutakapopata suluhisho.
Afisa mkuu wa polisi OCS John Misoi anaendelea kupokea matibabu baada ya kushambuliwa na kwa kudungwa mshale kwenye goti la mguu wake wa kulia katika msako wa pombe haramu eneo la Gachororo huko Juja. Kulingana na kamanda wa polisi Kiambu Michael Muchiri ni kuwa OCS Misoi alifumwa na mshale katika operesheni hiyo ya kumkamata mshukiwa wa uuzaji wa bangi huku wakifanikiwa kunasa kilo 2 za bangi. Mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Juja huku OCS akiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Avenue. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua alimzuru afisa huyo hospitalini alipokariri kuwa serikali itagharamikia gharama ya afisa yeyote yule atakayepata madhara ya aina yoyote wakati wa msako dhidi ya pombe haramu.
Leo karibu mwendo wa saa 11 hivi, officers ya Juja Police Station wakiongozwa na OCS mwenyewe na timu yake waliweza kufika mahali inaitwa Gachororo. Hiyo ni area mashinani kule Juja, na katika ile operesheni ambao waliweza kunasa karibu kilo 2 ya bangi, na wakati walikuwa wanamalizia ile operation, basi mkuu wa kituo OCS wa Juja Police Station aliweza kuumizwa na mmoja wale wahuni wale wahalifu, na kwa saizi ako kwa hiyo hospitali hapa nyuma yetu, Avenue, ambapo atafanyiwa upasuaji, manake katika goti lake, katika mguu wake wa kulia aliweza kupata jeraha. Kwa sasa ako kwa hali nzuri, ako stable, ashaingizwa kwa theater. Tunatarajia kwamba ni operation ambayo itachukua muda mchache tu, alafu aweze kutoka kwa ile ward, na yengine tutawachia madaktari. Kwa sasa
The nature of the injury was an arrow that was shot through the knee, the left knee. So the arrow was almost halfway through inside. You can actually see it very clearly on the x-ray. So the surgery had to be a little bit invasive because you couldn't explore the whole part. He's very well, he's happy, he's actually talking, he's feeding well, he's back to his normal feeds. So he's recuperating very well. So that I had mentioned that he will start now rehabilitation from tomorrow. From the doctors and from the way it looks like, it doesn't look like it was poisonous.
I want to say that these criminals can run, but they will not hide. Two suspects have already been arrested and they have been arraigned in court. And the prosecutors have successfully been allowed to detain them for further investigations. And they will be charged with appropriate offenses, including attempted murder and other serious offenses. I want to say that since this war started, we have seen a tendency of people, criminals attacking our officers, that President William Ruto has given us very clear instructions from myself, Professor Kithure Kindiki, the IG, and all regional and county security teams, that the issue of drug abuse and illicit alcohol must be dealt with once and for all. And this is a battle that the government must win. What we have seen in Juja is an attempt by criminals To attack police officers so that they can give up on this exercise. I want to assure them and assure the people of Kenya that this has just strengthened our resolve to fight. I want to assure our police officers, wherever they are, that the government will protect them, is fully behind them, and I want really to thank all our
Na mtazamaji, niruhusu tu nichukue mapumziko mafupi, lakini pindi nitakapokuwa narejea tutakuwa tunazama ndani ya gumzo letu kuhusiana na kukabiliana na visa vya mimba za utotoni, tukiwa na mgeni wetu Taslin ambaye tayari yupo studioni. Usiende mbali.
In a fast-paced world filled with distractions, it's easy to lose sight of what truly matters, your relationship with God. Every Tuesday and Thursday, we take you on a transformative journey of building your faith, without which it's impossible to please God. A journey of introspection and discovery of who you are in Christ Jesus.
For you to walk with God, you should not crumble when you come under pressure. Kama umeokoka, sema umeokoka mpaka mbele ya president, mpaka mbele ya chief justice, mpaka mbele ya kila mtu. Hiyo ndio kuokoka ya ukweli. Kuokoka ya ukweli.
Enjoy a faith-filled environment of worship and ministry of the Word every Tuesday and Thursdays from 9 a.m. with Reverend Felix Kevoy, exclusively on EBN TV.
There is God in heaven and we can honor him with Will you take a stand? That is the word of the Lord today.
Waswahili wanasema msafiri ni aliye bandarini. Je, umeabiri? Usikose kuungana nami kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kwenye mpango mzima Pambazuka na Mshindi. Niite kaka DM Denvis Mwazige.
Kila siku ya Juma, Jumatatu hadi Ijumaa, jumuika nami Dina Ndenga kwenye kipindi Shamra Shamra. Zaidi ya yote pia ninakualika kila siku ya Jumamosi kuanzia mida ile ya saa 4 hadi saa 8 kwenye Ndipo kwenye kipindi Gospel Cabin. Hapa tunapakua miziki babu kubwa, kuna gospel rumba, kuna sebeni, kuna taarabu.
Napata furaha, napata amani, nikiwa naye Yesu napata furaha.
Na usisahau ya kwamba dondoo za hapa na pale pia zitakuwa zinakujia. Ukila ukibeba, wajibu utakuwa ni wa kwako, mie la kwangu nitakuwa nimelitekeleza kama mwalimu Dina Ndenga.
Kila Jumatatu kufika pale Jumatano tuko ndani ya mpango mzima wa Mshindi Drive kuanzia saa 10 hadi pale saa 1 ukiwa nami The Captain Kimeta.
All right, here we go.
Ungana nami Ticha Sharon ama kwa kifupi Tisha kwenye kipindi cha watoto Kids Connect kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 asubuhi.
Radio Mshindi 104.0 FM, nyumbani kwa washindi.
Oh, I am so excited that you're here. We're about to have some fun. We're about to laugh. I took my family to Mexico for a week on vacation. The first 2 days were rough because the people there kept calling me a Negro. The third day, I realized they were saying amigo, and it was.
Naam, mtazamaji hujambo na karibu tena. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mgeni wetu tayari amekwisha wasili kwenye studio zetu. Naam, Taslin Otieno, karibu.
Asante sana Belinda, habari yako?
Nzuri sana. Ningependa tu jitambulishe, ila nishakutaja majina, lakini unaweza kujitambulisha tu.
Asante sana kwa majina, naitwa Taslin Otieno, nimetoka katika shirika la Nguvu Collective na mimi ni expert wa maneno ya kuhusu jinsia kama gender based violence, vitu za kufanya na wasichana mostly na pia wavulana. Asante.
Naam, karibu.
Ndio.
Na kumekuwa na hamasisho ya kukabiliana na mimba za mapema, lakini bado visa hivyo vinaonekana kuzidi kuongezeka. Je, ni kipi ambacho hakitekelezwi vyema kuhakikisha kuwa uhamasisho huo unazaa matunda?
Ni ukweli mimba za mapema zinaendelea kuongezeka hata kama kuna zile mikakati ambayo zimewekwa kukabiliana na hizi vitu, na tunaweza sema serikali imeshindwa kuweka mikakati ambayo inaweza fanya hizi kesi zipungue. Tukianza kwanza, serikali bado imekataa kuintroduce ile kitu ambayo inaitwa Comprehensive Sexuality Education, ambayo ni program ambayo itafunza watoto kutoka umri wa chini. Unafunzwa kitu ambayo wewe kwa umri wako unaelewa, ndio hata kama ukiendelea kukua mkubwa unajua kukabiliana na vitu kama hivi. And then pia unaona hata kama unataka kufunza mtoto sana, lakini nyumbani bado kuna umaskini, na mtoto msichana pale ambapo hawezi afford vitu kama sanitary towels ama hata manguo, inambidi inamsukuma aende atafute zile vitu kule nje, na hivi tena unapata anapata mimba. So hizo ndio vitu na pia serikali imeshindwa kushika wale ambao wanapatia wasichana mimba, kwa sababu tunajua kuna pia wale vijana wenye hawajafika umri wenye wanawapatia mimba, lakini kuna wale wengi sana wenye wamepitisha umri wa miaka 18 wenye wanawapatia mimba, lakini wako wapi? Juu kwa sababu ukienda kuangalia ni wangapi wameshikwa kwa kufanya hivi, unapata ni wadogo sana.
Kunajisi watoto.
So hawa wengine wote wako wapi? Kwa sababu kutoka mwaka wa 2020 hadi saizi tumekuwa na cases milioni 1.5 ya wasichana ambao wako na mimba. So tukienda kwa jela tutapata hawa milioni 1.5 ama tutawapata? So hizo ndo mikakati ambayo serikali imeshindwa, na pia zile mashida za kinyumbani, mila potovu bado inapata, na pia religion, pia dini pia ni shida, ndio.
Na hivi sasa wanafunzi wapo katika likizo, wameanza likizo ndefu ya wiki 3 kama sijakosea.
Ndio.
Na ni kwa umri gani watoto hao ambao wako likizoni mzazi anapaswa kumhusisha yule mtoto wake katika mazungumzo ya kingono ndio ili aweze kuelewa kwamba hii ni katika ngono kuna madhara yake na kila kitu kina wakati wake? Na ni mzazi gani, ni yule mzazi wa kijinsia ya kike au yule mzazi wa kijinsia ya kiume anaweza kuwa na mazungumzo hayo ya wazi na moja kwa moja na mtoto wake?
Mi husema mazungumzo haya yanatakikana kuanza katika ile umri ambayo unajua mtoto wako anaweza elewa ukimwongelesha, kwa sababu mtoto akiwa mchanga sana unamfundisha mtu hatakikani kushika kifua, mtu hatakikani kushika wapi, hizi ni sehemu zako za siri. Pia inasaidia ku protect huyu mtoto asiweze kuwa kunajisiwa, si ndio?
Kwanza kunajisiwa
So ukianza kumfundisha akiwa mdogo, pia naye anakuwa mkubwa akijua, akijitambua, akijua mimi hutakikani kunishika hapa. Na pia akifika umri ambao ni adolescent wa kubalehe pale 9 years, unaanza kumfunza sasa zile vitu ambavyo anaweza fanya, zile vitu ambavyo hatakikani kufanya, umuhimu wa kungoja kidogo asianze kujiunga na ngono ya mapema.
wakubalehe.
So hizi ndio vitu unatakikana kumfunza, lakini unaangalia pia miaka yake ndio uweze kumuongelesha zile vitu ambazo ataelewa. Na pia siwezi sema ati ni mama anatakikana kufunza msichana, baba anatakikana. Kama siku hizi tuko na single parent. Sasa kama mtu ni single na ako na mtoto wa jinsia nyingine, hiyo inamaanisha kwamba hatafunzwa.
Naam,
So hizi ndio vitu lazima mzazi yote anaweza funza mtoto wake.
mzazi yote anaweza kufunza mtoto.
Ndio, na pia kama uko shy unaweza ambia hata nyanya yake, unaweza ambia jirani, tunaelewa pia watu wako tofauti. Unaweza ambia ule mtu mwenye unadhani atamfunza vizuri. Kama pia hata kule kanisani kuna wale ambao wale youth leaders wanaweza wafundisha vizuri. So kama wewe huwezi, unaweza ambia mtu mwenye anaweza akusaidie.
Naam, na kulikuwako na lile Elimu ama somo la ngono ambalo lilikuwa linafaa kuidhinishwa katika silabasi za shule, lakini watu wengi walipinga ile wakisema kuwa haifai, ila wanafunzi husomeshwa kupitia biolojia, somo la biolojia.
Ndio.
Je, kuletwa kwa somo hilo lingesaidia kupunguza visa vya mimba za mapema au la?
Hilo somo linaitwa Comprehensive Sexuality Education na ni somo ambalo lingesaidia pakubwa, kwa sababu saizi watoto ile masomo ambayo wanapatia ya biolojia ya reproductive health ni kidogo sana. Unafunzwa tu kidogo and then inaachiwa hapo. Hizo zingine maybe uambiwe tu abstinence hapa na pale, alafu unaachwa hapo. Lakini hii comprehensive sexual education inatoka kutoka mtoto akiwa mchangani, vile nimesema, unaanza kufunzwa zile vitu zenye wewe mtoto unaweza elewa ukiendelea. Na serikali inasema kuna vitu ama vipengele pale ndani ambao hawakubaliani nazo, lakini hawa watoto already wanafanya hizi vitu. So tutajificha ndani ya mchanga tukose kuzizungumzia, ama tutawasaidia watoto kwa kuwafundisha ili waweze kujua na waweze kujua kwamba hili lina madhara na hili halina madhara. So yes, hii comprehensive sexual education, hata kama serikali imekataa, ni kitu ambalo lingesaidia pakubwa sana kukabiliana na mimba za mapema, HIV, AIDS na pia STIs.
Na kuna utafiti ulifanywa na demografia na pamoja na afya nchini Kenya mwaka 2022 na ulikuwa unaorodhesha baadhi ya kaunti ambazo zilipelekewa kumulikwa kutokana na kuongezeka kwa visa vya mimba za mapema, ikiwemo kaunti ya Nairobi ambayo ilikuwa inaongoza na visa 452 ikifuatiwa na ile ya Kakamega. Na tukiangalia mkewe gavana wa kaunti ya Kakamega alisema kuwa visa hivyo vingi vinachangiwa na ile fedha ambayo serikali inapaswa kutoa kwa ajili ya ufadhili wa sodo ambayo haipo. Sasa kutokana na hali ngumu ya maisha, wasichana wengi wakikosa kujipatia ama wazazi wao wakikosa kuwapea zile sodo, wanaenda kujitafutia kupitia ule uhusiano. Mtu anakwambia njoo nitakupea sodo mimi, nitakupea ile shilingi 100, nitakupea ile shilingi 50. Je, ni kipi ambacho kinafaa kufanywa na serikali pamoja na wazazi na washikadau wote?
Asante sana. Serikali ilisema ya kwamba itakuwa inawapatia wasichana hizi vitu waweze kujisaidia nayo kila mwezi, lakini wenyewe wameshindwa kwa sababu zile pesa wakitoa zile pesa wanazitoa kuchelewa, na sasa inamaanisha kwamba wasichana wapati hizo vitu kwa muda unaofaa.
Kwa wakati
Na ukiangalia wasichana wenye kama wa Nairobi, uangalie zile kaunti zenye
orodheshwa kuwa za kwenye
zimeorodheshwa, ukiangalia hao wasichana wanatoka wapi, unapata wanatoka katika vitongoji duni, kumaanisha wazazi wao hawajiwezi. Kama watapata hizi vitu, wataenda kutafuta kule nje, wataenda mtu wa bodaboda atakwambia kuja nikupatie hii, wewe unipatie hii, na utaenda kwa sababu utafanya nini wewe kama mtoto? Na unajua vizuri ukienda shule bila hizo, alafu pia uniform yako iweze kukua soiled, watu wengine watakuchekelea. So wewe kama msichana utafanya nini? Itakubidi uende kule ufanye hizi vitu na in the process unapata mtoto amepata mimba.
Naam.
Ndio.
Na utafiti huo huo ulionyesha kuwa visa hivyo za mimba za mapema ni miongoni mwa watoto wa kati ya umri wa miaka 10 na hadi 19. Na swali langu ni je, mtoto wa miaka 19 ni mtoto? Maanake hivi sasa kuna watoto wengi ambao wako hata katika mitandao ya kijamii wanasema kweli they are of the age of 19 years na wako very comfortable kukua kwanza safari hiyo ya kuwa wazazi na jamii pia, kuna jamii inawaunga mkono, kuna jamii wanawaambia bado ni mapema. Je, miaka 19?
Kwangu miaka 19 ni mtoto. As much as ukimpatia mimba hautashikwa, lakini huyu ni mtoto mwenye bado ndo amemaliza kidato cha nne. Huyu ni mtu ambaye bado ako na maono yake, anataka kuenda shule bado, aende college ama afanye course tofauti tofauti ili aweze kukua mtu bora katika jamii, aweze kujijenga, kujenga wazazi na kujenga jamii in general. So ukisema huyu ni mtoto mwenye anaweza shika mimba, unamharibia huyu mtoto maisha yake mapema. Sasa naweza sema mtu wa miaka 19 bado ni mtoto, bado aachwe aweze kusoma ili aweze kujikimu maishani.
Kwa hivyo watoto bora uko miaka 10 hadi 19 bado hujakomaa, hujakuwa
Haujakomaa, bado unaitwa adolescent. Yes.
under the teen category.
Yes, yes.
Naam, kuna madhara yanayotokana na mimba za utotoni?
Mingi. Kwa sababu bado kama we ni mtoto bado haujaweza Mature up, hiyo reproductive system yako haijamature, na utapata kuna vifo vingi sana kwa watoto wenye wanashika mimba mapema. So hiyo ndo ya kwanza. Ya pili ni umezaa mtoto na wewe ni mtoto. Uko na uwezo wa kuweza kuangalia huyu mtoto na kuensure huyu wewe kama ni mzazi na wewe ni mtoto, hauwezi enda shule kama uko na mtoto, si ndio?
Naam.
Na pia wale wenye wanaweza enda shule unapata unaachia mzazi wako huyu mtoto, na pia alikuwa anataka kwenda kutafuta. So hizi ndo madhara. Madhara mengine ni pia wewe kiafya hautakuwa sawa, kwa sababu unatokwa na damu mingi, na saa zingine pia kuna hizi madhara mengine kama nutrition. Yes, kama huwezi pata mzuri tena, hiyo ni shida ingine kubwa.
Naam.
Ndio.
Na watu wanasema kwamba mtoto anafaa kuchungwa ama wazazi wanafaa kuwajibika. Utamchungaje huyo mtoto? Mzazi utawajibikaje? Maanake unaweza pea mtoto mawaidha, umwelimishe kweli, umwelekeze hii ndio njia unayopaswa kuelekea, lakini mtoto akatae kusikiza.
Ukweli ni wajibu wa wazazi kuchunga mtoto. Uangalie mtoto anaenda wapi, uangalie mtoto anaenda wapi. Mtoto akitoka nyumbani, akitoka nyumbani umemtuma dukani, anachukua dakika ngapi ili arudi nyumbani? Mtoto akienda shuleni ama akienda shule za mabweni, anaendelea aje kule shuleni? Kwa sababu pia tumepata walimu wa kiume wanahusika katika kupatia watoto mimba.
Wanahusika.
Wewe kama mzazi, uliza mtoto wako hizi maswali ngumu, akuje na manguo nyumbani, wewe hujamnunulia na pia wewe hata huna hiyo pesa na unajua pia yeye hana pesa. Muulize hizi nguo zinatoka wapi. So hizi ndo maswali zenye hata yeye mwenyewe ukiendelea kumuuliza hizi maswali pia ataogopa hata kwenda kuzitafuta huko nje. Lakini ukimwacha tu ati huyu mtoto wangu amepata manguo nini nini, utapata kwamba pia yeye anapata ile comfort ya kwenda kuzitafuta huko nje, na madhara ni mimba, HIV na hizo zingine.
Na je, ni wajibu wa nani wa kuhakikisha kuwa visa vya mimba za utotoni zinapungua? Maanake unaweza sema kweli ni wazazi waongeleshe wale watoto. Je, jinsia ya kiume pia iko na wajibu wake wa kutekeleza? Maanake wao ndio chanzo tuseme kwa mfano.
Kwanza wanaume wako na wajibu kubwa sana kwa kuwa hata si kila mwanaume huwa anapatia watoto mimba, lakini wewe kama mwanaume ukiona mwenzako anajaribu kumtafuta mtoto mdogo, mwambie hiyo ni makosa, so that to involve ama tuweke wanaume katika hii advocacy ya kumaliza mimba ya mapema. Serikali pia iko na wajibu. Wajibu wa serikali ni kuensure kwamba wanampatia watoto hizi bidhaa sodo, hizi sodo kwa muda unaofaa mapema, and then pia wawezeshe kuleta lile somo la comprehensive sexuality education kwa watoto, ili watoto waweze kujijua, kujitambua na kujua kwamba kujua wakati ambao po anajisiwa, kwa sababu mtoto mdogo mwenye ako umri wa ya miaka 18 na chini, unapomuomba ngono aseme ndio ama la, bado ni kunajisi.
Sodo.
Yes, hakuna maneno nasi alikubali, yote ni kunajisi.
Kuna jinsi. Naam.
So serikali na pia jamii, wewe ukiona mtoto anaenda vibaya, pia wewe kama mtu wa jirani, auntie, unaweza mwambia hapa hivi venye unaenda si poa, wewe rudi hivi ndio uweze kumaliza shule, ndio uweze kutimia zile ndoto zako. Ndio.
Naam, ningependa tu tamatishe mjadala kwa maneno tu kadhaa kuhusiana na kukabiliana na visa vya mimba za mapema, manake tuko likizoni, watoto wanaweza wameenda nyumbani, lakini idadi inaweza pungua wakati wa kurudi shule.
Ndio, mimi naweza tu ambia wasichana ama hata wavulana ya kwamba wajiangalie, kwa sababu dunia saizi imekuwa huwezi hata ielewa vizuri. So wajiangalie, na pia social media, vitu kama TikTok, wewe angalia, wewe kama mzazi angalia mtoto wako anaangalia nini pale. Kwa watoto wasome, wakalishwe nyumbani, na wewe kama mzazi, mtoto akitoka nje, wewe jua ameenda wapi, ameenda na anafanya nini na atarudi saa ngapi. Hizi ndo njia mingi ambazo unaweza angalia mtoto akiwa likizoni. Alafu kuna vitu mingi ambazo mtoto anaweza fanya kama kwenda kanisa, kujiunga na hizi Sunday school, kufanya vitu mingi ili aweze kukua busy. Vijana, wavulana, wasichana wanaweza enda Kufanya michezo kama basketball, football. Hizi ni vitu ambazo zinawa keep busy na pia zinawajenga kimwili wakuwe na afya bora. So hizi ndio vitu zenye watoto wanaweza fanya wakiwa likizoni. Na wakifanya hivi, sidhani kama hizo idadi itapungua. Na wale ambao wamekuwa na mimba ama wako na mimba wasione ni kama ni tamati ya maisha, ndio wazae tu alafu warudi shuleni, kwa sababu the sky is the limit. Bado ni watoto na bado wako na hiyo muda na hiyo fursa ya kusoma ili kutimiza ndoto zao.
Naam, shukran sana Taslin. Naona katika mtandao wa Facebook watu wanasema the information is very informative na wamepata fahamu mawili matatu kuhusiana na kukabiliana na visa vya mimba za utotoni ambayo imekuwa swala nyeti katika siku za hivi majuzi, ambako wanafunzi wengi wamekuwa hawawezi kurudi shule kutokana na ujauzito.
Asante, Belinda.
Wengine wanapewa ile second chance, wale ambao wamepata mimba wanaruhusiwa kurudi tena shuleni na kuendeleza masomo yao. Na mtazamaji, sina budi kutamatisha taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Nimekuwa wako Belinda William. Consolata Chibalonza atakuwa anaungana nawe hapo mwendo wa saa 3 kwa taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo, nakutakia utazamaji mwema. Kwaheri.